Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
E bwana, karibu na hii ni Spoti Leo, sehemu pekee ambayo tunakupa wewe kile kilicho bora kwa kuweza kusogezea zile stori zote za kimichezo, kitaifa, kimataifa, burudani, bila kusahau matukio mbalimbali yanayojiri kila kona ya viwanja. Na leo tudunde dunde viwanjani kutazama msimamo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara, ambapo klabu ya Azam FC wanalambalamba wanashika usukani wakiwa wamecheza michezo mitatu na kujinyakulia jumla ya pointi 9 hadi sasa, wakati klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Biashara United wanashika nafasi ya pili wakiwa na pointi 7 wakiwa wamecheza michezo mitatu, wakati Dodoma Jiji FC wenyewe wako nafasi ya tatu michezo mitatu pointi 7. Yanga nafasi ya 4 michezo mitatu pointi 7, wakati KMC wenyewe wako nafasi ya tano michezo miwili pointi 6. Biashara United mara baada ya kupoteza mchezo wa jana wenyewe wanashika nafasi ya sita wakiwa na pointi 6 wakiwa wameshuka uwanjani mara tatu, wakati Mtibwa Sugar wenyewe wanashika nafasi ya saba wakiwa wamecheza michezo mitatu pointi zao ni 5. Tanzania Prisons nafasi ya 8 michezo mitatu pointi 4, wakati Polisi Tanzania wanashika nafasi ya 9 kunako jedwali la Ligi Kuu ya Tanzania Bara wakiwa wameshuka dimbani mara tatu na kuweza kujinyakulia jumla ya pointi 4 hadi sasa. JKT Tanzania nafasi ya 10 michezo mitatu pointi 4, wakati klabu ya IF Sport Club inashika nafasi ya 11 wakiwa wamecheza michezo mitatu na kuweza kujinyakulia jumla ya pointi 3 hadi sasa. Huko Namungo FC wakiwa nafasi ya 12 michezo mitatu pointi 3. Gwambina FC nafasi ya 13 michezo miwili pointi 1, wakati Ruvu Shooting wanashika nafasi ya 14 kunako jedwali la Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa wameshuka uwanjani mara mbili na kuweza kujinyakulia jumla ya pointi 1, huku Kagera Sugar wenyewe wakiwa wanashika nafasi ya 15 michezo mitatu pointi 1. Coastal Union wagosi wa Kaya nafasi yao ni ya 16 michezo mitatu pointi 1, wakati Mwadui FC wako nafasi ya 17 michezo miwili hawajambulia pointi hata moja hadi sasa, sawia na Mbeya City wakiwa wanashika nafasi ya 18 wakiwa wamecheza michezo mitatu huku wakiwa hawana pointi hata moja hadi sasa. Na huu ndo msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu wa 2020 kuelekea 2021. Lakini tukigeukia upande wa pili kwa siku ya leo ambapo Ligi Kuu ya Tanzania Bara inaendelea, ambapo mzunguko wa tatu mechi mbili zitapigwa kwa kila timu kusaka pointi 3 muhimu, ambapo Mwadui FC ambayo imecheza mechi mbili na kuambulia kichapo cha mabao mawili inakutana na KMC ambayo imeshinda mechi zake zote mbili za mwanzo kwa msimu 2020 2021. Mchezo huo utapigwa leo Septemba 21 uwanja wa Mwadui Complex, wenyeji wakiwa ni Mwadui, wakati Ruvu Shooting ikiwa imetoka kupoteza kwa kufungwa bao 1-0 mbele ya IF uwanja wa Sokoine. Leo Septemba 21 itamenyana na Gwambina FC ambayo imetoka kulazimisha sare ya bila kufungana na Kagera Sugar. Itakuwa mchezo unatarajiwa kupigwa uwanja wa Mabatino. Katika ligi kuu pendwa kabisa ya Uingereza, Aston Villa ya Mbwana Ali Samatta ambaye haelewi hatima yake leo itamenyana na Sheffield United majira ya saa 2 kamili usiku, wakati klabu ya Wolves wao watakuwa wanamenyana na Manchester City, wakati Serie A pale AC Milan itamenyana na Bologna majira ya saa 3 na dakika 45 majira ya usiku. Sasa ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii uliotoka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia comment yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo, na mimi nitapita na comment yako bila yana yoyote.